Huu wakati wa bali mtu akuweke busy hapo ukose kupata neno. Usikubali mwingine akupigishe story hapo, utatoka hapa hakuna kitu umekipata. Beba neno, uingie kwa ukombozi, ufunguliwe na uenende katika uhuru wa Mungu aliye hai. Tuamini Mungu kwa ajili ya neno. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu nakuinua, ninakuabudu. Wewe ni Mungu uliye mfalme uliye juu. Mwanadamu hawezi ishi kwa mkate ila kwa neno lako. Ni wakati umefika tukapokee neno lako litakalotubeba maisha yetu yote na hata mfalme pia kwa huduma iliyo mbele yetu. Funua neno hili kwa uwezo wa Roho yako Mtakatifu, tufunze kwa ajili ya utukufu wako. Neno lako ni upanga na ni kioo, liangaze pande zote, nitumie kama chombo. Natakasa mahali hapa kwa damu yako Yesu na moto wa Roho Mtakatifu. Natangaza mbingu mahali hapa na uwezo wako, katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Nataka niweze kuongea kuhusu kizuizi cha mema ya mtu. Kizuizi cha mema ya mtu. Kizuizi cha mema ya mtu. Kizuizi ni kizuizi na ndiyo kazi yake. Kizuizi ni sawa na vizuizi. Tunaona kwamba kifungo ni aina mojawapo ya kizuizi. Magonjwa ni aina mojawapo ya vizuizi. Kutopata kazi ni aina ya kizuizi kwa sababu inafanya maisha yako yasiendelee. Imekuzuia. Ni kizuizi cha maendeleo kutopata kazi. Kutozaa ni kizuizi cha kufanya wewe uitwe mamake mtu. Kutolewa ni kizuizi. Tabia isiyo ya sawa ni kizuizi cha kumfanya mtu aitwe mzuri, inamfanya anaitwa mbaya kwa sababu ya hiyo tabia alionayo. Bwana Yesu asifiwe. Wizi ni kizuizi cha mtu aweze kuaminika. Anaweza akawa ni mzuri, lakini kwa sababu ni mwizi, uzuri wake hautaonekana, utazuia uzuri ile wizi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sababu ya kila kitu ambacho mwanadamu anakosa maishani. Kwa mfano, unaomba upati, kwa nini? Kwa kila kitu kuna sababu. Kile huna kwa sababu kuna vizuizi. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna kwa sababu kuna vizuizi. Na tunaona kwamba kizuizi kinaweza kikazuia, na nitakufafanulia zaidi ujue vizuizi gani upate kuelewa. Vizuizi ni vingi. Unaweza ukawa unaomba, kuna vizuizi ukaomba na maombi hayaji, ukafikiria Mungu hajasikia, kumbe amesikia na akajibu, lakini hayaji. Kwa nini? Kuna vizuizi angani. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia kwenye maandiko tunaona kizuizi fulani pale kwenye kitabu cha Mathayo mlango wa 21 mstari wa 2 na 3. Mstari wa 2 na 3. Akasema, enendeni katika kijiji kile kinachowakabili, na mara mtaona punda amefungwa na mwanapunda pamoja naye. Mfungueni mniletee. Na kama mtu akiwaambia neno, semeni Bwana anawahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kizuizi fulani hapa. Nitaongea vizuizi mbalimbali. Tunaona kizuizi hichi ambacho kilikuwa na punda amefungwa, anakula urefu wa kamba, hawezi enda upana. Kwa sababu gani? Ya kizuizi cha kamba ambayo amefungwa. Sasa anakula hapo. Pengine alikuwa anaweza akafikia mahali anaona nyasi nzuri iko pale, anataka aifikie ale, lakini hawezi fika kwa sababu ako kwenye kifungo cha urefu wa ile kamba. Sasa ni kizuizi kimemfanya hawezi enda zaidi ya hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona hata kizuizi hiki kinakumbana na watu mpaka leo. Anaenda kwa mipaka fulani, alafu badala apite hapo hapiti, anarudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Anarudi nyuma kwa sababu ana kizuizi kinamzuia. Yaani maisha yake yaliwekewa mipaka kwamba huyu na asifanikiwe.
Sasa anaweza hata akajaribu kujenga nyumba, vile akianza msingi tu akafutwa kazi. Asifiwe Yesu. Kazi ikafutwa, akabaki akarudi akiwa hana kazi. Tayari nyumba haiwezi jengeka kwa sababu hata kula yeye mwenyewe kutakuwa ni taabu. Sasa huyu mtu ni kwamba anaishi maisha kama haya ya punda, ya kizuizi kinamfanya asiende zaidi ya mahali fulani ama ya tamanio la moyo. Na ikiwa punda aliwahi, pengine aliona nyasi mbali kule akataka kuifuata, lakini hakufika. Vile vile kuna mtu ashawahi waza nataka niwe fanye jambo fulani, lakini hakufika hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna kizuizi kinamzuia. Tukiangalia mtu mmoja hapa kwenye kitabu cha Luka, tuangalie kizuizi cha mtu binafsi tu. Luka 19 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Maandiko yanasema hivi: naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake, na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Nataka niachie hapo, kule mbele utasoma, najua vizuri sana. Nataka nikuongeleshe kizuizi fulani hapa, na maandiko yamejileta wazi ya kwamba huyu bwana alitafuta kumuona Yesu na hakuweza kumuona kwa sababu ya vitu viwili: umati wa watu waliokuwa wamemzingira Yesu wanamhitaji, alafu kizuizi cha pili ni ufupi aliyokuwa nao. Asifiwe Yesu. Ule ufupi ambao ako nao ukawa unamwacha hawezi kumuona yule Yesu, na umati wa watu. Na kama tunatajua umati wa watu, ujue ya kwamba ni kama sisi hapa, alafu tuseme sote tunaamua tuguse nguzo moja hapa, lazima kutakuwa na mmenyano hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wafupi mara zingine unapata huwa hawaheshimiwi. Asifiwe Yesu. Hawaheshimiwi, nao wenyewe huwa wanajua wanadharauliwa. Hata si ajabu Zakayo alijaribu kuenda kwenye ule umati, alafu akaambiwa na watu, wewe mtoto nawe usiondoke. Asifiwe Yesu. Tupige hiyo picha hapa. Asifiwe Yesu. Lazima alionyesha madharau fulani hivi. Akapiga mahesabu, ukisoma hapo mbele unaona vizuri, alipiga mahesabu, tamuonaje huyu mtu? Akapata wazo moja, akasema ngoje niangalie kama anakuja na njia hii, tatangulia kule mbele. Asifiwe Yesu. Akatangulia, maana alijua anakuja na njia hiyo. Akaenda huko mbele. Alipofika akajua, lazima yuko mbele ya msafara ndo nimuone vizuri. Alipokuwa anakuja akapiga mahesabu, akajielewa kwamba hata kama nimetangulia, lakini bado mimi ni mfupi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anatamani kumuona Yesu ni mtu wa namna gani, lakini ufupi. Akasema hapana, ngoja nipande juu. Akapanda juu ya mkuyu. Bwana Yesu asifiwe. Alipopanda juu ya mkuyu, Yesu akipita pale akaangalia juu, akaguswa na jambo lile. Na Yesu alikuwa na safari zake hapa, alikuwa ameingia kwenye mji huu wa Yeriko na safari zake akienda. Lakini alipoona lile tendo la Zakayo amepanda juu, akaangalia akasema, Zakayo, shuka upesi, maana leo imenipasa kula na wewe, wokovu uko nyumbani kwako. Bwana Yesu asifiwe. Akakatisha safari zake kwa sababu ya lile tendo ambalo amelifanya, akaenda kwa Zakayo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaona kwamba huyu mtu alikuwa na vizuizi viwili, msongamano wa watu na yeye mwenyewe binafsi ni mfupi. Sasa kile anachokitaka kukiona hawezi kukiona kwa sababu ni mfupi. Na alijijua vizuri, nimetangulia mbele kweli, lakini ni mfupi bado. Asifiwe Yesu. Sasa ufupi wake ulikuwa unamsababisha asimuone Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu mpaka leo naongea vizuizi vya mema. Hapa tunapata ni mtu yeye mwenyewe binafsi ana hali ambazo zilikuwa zinamwacha asiweze ona mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye mwenyewe binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni personal issue ya kimaumbile yake inamfanya hawezi ona, hawezi kumuona, yani hawezi pata wokovu. Ana shida. Kwa mfano, Ni mhuduma mzuri, lakini akikwazwa kidogo anatukana matusi makali sana. Sasa huyu mtu kupanda inakuwa ni shida, kwa sababu kizuizi kiko katika yale matukano akiyatupa na kwaza roho wa Mungu. Bwana asifiwe. Sasa hizi ni vitu za mtu binafsi, na huyu ndo alikuwa na hiyo hali yake binafsi ya ufupi, hawezi ona Mungu, yaani hawezi pata breakthrough. Naongea na mtu ambaye ana hali ambazo breakthrough kwake haikai na mwendelezo, nakuja kama upepo, alafu inapita inaisha. Bwana Yesu asifiwe. Ana hali fulani kama huyu, yeye mwenyewe binafsi ana vizuizi zinamfanya asipate mema yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ikabidi akapanda hatua ya kupanda juu zaidi, kwa sababu ilikuwa ile moyo ni kwamba aweze kumuona Yesu hivi. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka leo kuna watu wanatabu kwenye anga ya rohoni kwa sababu kuna vizuizi zinamzuia. Kuna vizuizi. Mpaka leo kuna msichana haoleki kwa sababu ana kizuizi kinamzuia. Asifiwe Yesu. Anaweza akawa na mdomo akiongeleshwa neno moja anaongea 20. Sasa wavulana wanamuogopa. Asifiwe Yesu. Wanamuogopa. Maana najua hapa nichukue hapa, si ni vita nyumbani hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kile kizuizi kinamwacha asiweze kupenya kule. Asifiwe Yesu. Anaweza akawa ni mama na heshima zake, lakini bado ana mpango wa kando. Sasa inamwacha hawezi ndoa Yesu kwa vizuri, anapigwa kila mara. Asifiwe Yesu. Piga Yesu makofi na mimi najua ni chungu hii. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna vizuizi zinamfanya asiweze. Anaweza akawa na kipawa kizuri kabisa, lakini sasa ana taabu katika mambo ya kimbingu, ametupiwa kama kizuizi, usipite hapa. Kizuizi, naongea kizuizi cha kila upande, na nakuja polepole. Bwana Yesu asifiwe. Cha kila upande. Unapata anaweza akawa ni muombaji mzuri sana, lakini ana vizuizi fulani zinaacha hawezi fika kwenye next level ya kimaombi. Amebakia pale pale kwa sababu ana vizuizi, ana shida, aidha ana masengenyo. Asifiwe Yesu. Wajua masengenyo anaweza akakuacha ukatokwa na ile breakthrough ikakutoka, kwa sababu umesema mtu yote anayesema mtu huo umemleta karibu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndo unamdescribe, unamuongea. Na kama tunamtaka Roho wa Mungu huwa tunamuwaza, tunamleta kwa mawazo, alafu ndo aje. Sasa wakati unapomwaza mtu kimnena hapo, Roho wa Mungu anaondoka. Sasa yale maneno ya kuongea ongea, kusengenya, inaacha mtu anakosa kupata kufungukiwa na mambo ya rohoni, kwa sababu ana kizuizi cha fitina. Bwana Yesu asifiwe. Akianza kutukana mtoto anatukana, na hata yuko kwa maombi, na anaita mtoto umbwa na ako kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unampata mtu huyo anaenda na maombi, ikifika jioni akishuka kana kwamba hayuko kwa maombi kabisa. Anasikia hata ako empty. Huyu hayuko hapa, asifiwe Yesu. Hayuko hapa. Kuna vizuizi zile za mtu mwenyewe binafsi. Unaweza ukaona msichana pia naye haoleki kwa sababu gani? Wavulana wanamuogopa, maana akiongeleshwa, yani akiapproachiwa, ashakubali mara hiyo hiyo. Yaani kana kwamba alikuwa anasubiri approachiwa akubali sasa hiyo. Asifiwe Yesu. Yaani ni easy goer. Sasa wavulana wanamuogopa. Hasa kile kizuizi cha yes ndio kinamwacha wavulana anaogopa. Mbona mseme wanaogopa? Asifiwe Yesu. Kwa sababu ana kile kizuizi ndio kinamwacha anaogopa, hawezi fika pale. Naongea kuhusu vizuizi. Bwana Yesu asifiwe. Zile zinakaa ndani ya mtu binafsi, hata kama ni pastor, vile vizuizi ako nazo. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza ikawa mhuduma mzuri kabisa, lakini sasa watu wanaogopa kukufuata. Asifiwe Yesu. Kwa sababu akijaribu kukuongelesha hapa, kimaliza zafika huku hizo siri huku. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hicho kizuizi kinaacha una kipawa kweli cha kuombea watu, lakini watu wanashindwa kuja kwa sababu akija utafikisha habari huku Shimo la Tewa. Hayuko hapa huyo mtu, asifiwe Yesu. Hicho kizuizi kina block kwenye anga ya kihuduma. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni huyu alitamani wokovu, lakini unashindikana kwa sababu ni mfupi na umati wa watu. Umati wa watu ni kwamba watu wanamtaka Yesu wengi. Hii dunia watu wanamtaka Yesu wengi. Sasa huyu bwana Huo msongamano alikuwa hauwezi. Na mpaka leo mwenye ako slow kupokea wokovu inakuwa ni shida. Slow learner. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu mwenye ako pole pole inakuwa ni tabu kupata wokovu, kwa sababu ikiwa watu wengi wanamhitaji Yesu na wewe uko pole pole, kitambo uondoke, watu washafika tayari. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu naye aliangalia upande wa vile watu wanang'ang'ania Yesu, akajua huku sikuwezi. Akaona ngoja nitangulie mbele. Alipotangulia mbele akajijua, ni mfupi. Bwana Yesu asifiwe. Enda kwenye kitabu cha Yohana tuangalie kizuizi chengine kilichozuia mtu hapa. Yohana mlango wa 5 mstari wa 2 mpaka wa 8. Maandiko yanasema, na huko Yerusalemu karibu na mlango wa kondoo pana bwawa la maji liitwalo kwa Kiebrania Bethesda, nalo lilikuwa na matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika lile bwawa akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji yametibuliwa alipona ugonjwa wote aliokuwa nao, uliokuwa umempata. Wacha tuachie hapo. Tunaona hapa kuna kisa kimoja ambacho ilikuwa mtu anakumbana na vizuizi katika maishani mbele ya madhabahu yenye matao matano. Matao matano ni sawa na huduma tano. Mitume ako kwenye madhabahu ina nguvu, lakini anakumbana na vizuizi. Hii madhabahu ilikuwa na wakati malaika wa Mungu anashuka na tibua maji. Yakitibuliwa pale wako wengi, viwete, vipofu. Bila shaka mahali hapa palikuwa panafanywa nini? Miujiza. Asifiwe Yesu. Sasa maandiko yanasema na jamii kubwa ilikuweko hapo. Na ukiendelea pale mbele unaona kuna mama mmoja alikuwa hapo, amekaa hapo. Sasa alikuwa yale maji yakitibuliwa tu anakumbana na vizuizi za kutanguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maisha yake kuna ninginia kizuizi cha kutanguliwa. Anaweza anza maisha kimbele, mwingine akaanza maisha na nyuma. Yule mwenye ameanza maisha na nyuma anakuja anampita huyu, bado ateseka, anampita anaenda, kwa sababu ana kizuizi cha kutanguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu akawa hapa, kila maji ametibuliwa. Maandiko amesema vizuri, yeye atakayeingia wa kwanza baada ya maji yametibuliwa alikuwa anapona ugonjwa. Sasa ilikuwa ni kung'ang'ana. Kuna siku moja nilionyeshwa ndoto hii vizuri, nikaonyeshwa kuna mti mkubwa ulikuwa unaangusha matunda, na yale matunda ilikuwa kuna upepo unakuja, alafu unapiga ule mwembe, alafu ndio anaanguka. Alafu ikawa kuna watu wamepanga foleni, kumewekwa singenge huku na huku, katikati ni njia. Sasa ni foleni ambapo ni watu wawili wawili waende. Ikawa ile upepo ukipiga pale, maembe yakianguka, wanaanza mbio waende, atakayefika kimbele ndo anaokota. Ndoto hiyo niliota, naamini wengine wanakumbuka hapa nilikuja nikaisema. Sasa ikawa ikapiga kusi la kwanza, wakaondoka mbio wakaenda. Lile la pili, yule mwingine akaanza kujikusanya, haondoki pale, anajikusanya kusanya hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ikabidi akakosa kwa sababu ako pole pole. Na hapa napo tunaona kwamba huyu mama alikuwa na tabu ya kutanguliwa, akitaka kuinuka mtu ashapita mbele yake. Kwa sababu gani? Kule kuinuka kwake ni shida. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama pengine kungetokea simba siku hiyo angeinukaje? Asifiwe Yesu. Naamini nafikiri angeruka. Lakini kwa sababu ilikuwa sasa ana kizuizi cha kutanguliwa kwenye madhabahu yenye matao matano. Naongea na mtu ambaye yupo mahali hapa leo lakini anakumbana na vizuizi fulani. Breakthrough ikipita ikija inampoteza. Bwana Yesu asifiwe. Anakumbana na vizuizi. Watu wanashuhudia lakini yeye bado haoni. Maana kuna kizuizi kinamzuia. Kizuizi ni kitu ambacho kinazuia mtu asiende kwa mema. Laiti kizuizi kikiondolewa kwa mtu, mtu anakumbatia muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu akapambana na hiyo tabu. Kilichomsaidia ni kwamba alitulia hapo kwenye hiyo madhabahu.
Hicho ndio kilimsaidia. Na kwa sababu madhabahu ilikuwa na maombi, Yesu hali akijua akaja direct kwake akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Akaanza kusimulia matatizo. Nikitaka kuinuka mtu mwingine anaondoka mbele yangu. Akauliza, unataka nikufanyie nini? Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa ndo na kizuizi ambacho kuna mtu mpaka leo anakipitia. Anaweza kawa ni msichana kwa nyumba, wadogo anaolewa, yeye anabaki na ni first born. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna anga ambayo inamzuia, anatanguliwa. Asifiwe Yesu. Nimekuwa nikionyeshwa kitu hii wiki juzi kwa mkia jana. Nikawa naonyeshwa. Roho Mungu akanichukua akanileta kunionyesha vijana wangu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Vijana asifiwe Yesu. Nikaletewa clip hivi kuonyeshwa vijana, kila mmoja ile kasi yake ya maisha ambayo anaenenda, na kila mmoja ambaye alipangiwa kasi yake ya maisha ya ujana kuvuka kwenda kwa ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Nikaonyeshwa wa kwanza akapita pale, mwingine akapita pale, mwingine akawa yeye anaenda mbali na amepangiwa kule mahali huenda ni maili 500 huko. Alipopita hapo nikamuona, nikamwambia hapana, huwezi enda maili 500 na wewe ni msichana uende huko, hapana. Nikamwambia hapana, wacha ipunguzwe hii. Kule kwa ndoto nikapunguza, nikampatia 200 achukue aende maili 200, lakini alikuwa amepangiwa aende maili 500. Yaani Bwana Yesu asifiwe. Mwingine nikawa namuona anaenda kwa kasi mno, yani kwa kasi, njia yake haina vizuizi. Kijana, Bwana Yesu asifiwe. Situpigie Yesu makofi, maana tutakuja funga harusi hapa, si ndio? Tutakuja funga harusi hapa. Sasa mwingine njia yake iko vizuri, anaenda yani iko na breakthrough, yani alipita mbio hapo akaenda. Mwingine akawa anaenda, mwingine anaenda pole pole, mwingine hata amechoka, amechukua dera ameleka huku juu. Bwana Yesu asifiwe. Maono haya vile wale wenye ambao walikuwa wanaenda pole pole, kukatokea mtu kule mbele akaanza kutuambia, na nikawa niko hapo, akasema pale mahali mnaenda itabidi mvue viatu, nami nikawa niko na safety boot. Akasema hapo kwenye mnaenda, yeye alikuwa ametoka huko yuaje, sisi ndio tuaenda na mwendo, nikitazama vijana wanavyoenenda, lakini wanangu wa kiroho hapo. Bwana Yesu asifiwe. Akasema hapo mbele mnaenda hapo kuna utelezi na kuna shimo na hapapitiki. Lakini nikamwambia haina shida. Mimi nikamwambia sitavua safety boot. Na ghafla nikaona utelezi umeanza hapo tayari, na ni utelezi mkali sana. Ghafla tumeona utelezi, ghafla hiyo hiyo kukapita likanta hili likapita hapo, ambalo hata analipeleka na limetengenezwa mahali unaweza ukadandia. Nikamwambia tudandie tuende, tukadanda tukaenda. Asifiwe Yesu. Tukajipata tumetoka huko, sikupaona pale pa utelezi, tukapita na vijana. Asifiwe Yesu. Harusi zipo hapa. Asifiwe Yesu. Nikamwambia Mungu nakushukuru, maana yule akupangiwa maili 500 anaenda maili 200. Huyo anaweza akafunga harusi namba 2 hapa. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Sasa nikitamka kuhusu mambo haya kutanguliwa, ni kwamba yako mtu anaishi maisha ya kutanguliwa. Mdogo wako anaanza maisha juzi, anakuja na kupita. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna ninginia kutanguliwa. Anaweza ikawa kuna kizuizi cha kutanguliwa, ulitupiwa na mchawi kwamba hauwezi endelea. Sasa unaenda maisha yako inapiga break yako. Yaani kuna vizuizi vya mema yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu mama alipambana na kizuizi hiki ambacho kilimpa tabu kwa miaka 38. Breakthrough inakuja. Maandiko yanasema kulikuwa na wakati, yani kulikuwa na season inapita ambayo ni ya mavuno, lakini yeye bado anapitwa. Ukiangalia ile kitabu ya Kizungu inaongea vizuri sana na kwamba there's a certain season, kulikuwa kuna wakati. Bwana Yesu asifiwe. Kunapita kisulisuli cha miujiza, yeye anabaki vile vile. Ndio nasema kuna sababu ya mtu kubaki vile ulivyo. Uko vile ulivyo kwa sababu umesimamishiwa kizuizi. Asifiwe Yesu. Lakini kinaenda ondolewa na uweze kupanda kuenda juu. Asifiwe Yesu.
Fungua kitabu cha Isaya 6. Tuangalie kizuizi chengine hapo. Isaya mlango wa 6 mstari wa kwanza tu na wa pili. Maandiko tunaelewa vizuri maandiko haya. Anasema katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo la vazi yake likalijaza hekalu. Tunaelewa maandiko haya. Mtu huyu ni mfalme Uzia na Isaya. Isaya katika ile hali ya yeye mwenyewe binafsi kupangiwa na Mwenyezi Mungu, alikuwa amepangiwa huyu mtu ni nabii. Bwana asifiwe. Ni nabii. Na tunaona kwamba alikuwa anaishi kwa watu ambao wana maneno machafu, mpaka naye ameambukizwa maneno machafu. Na huenda ikawa hiyo nayo ilikuwa inamsababisha asitumike katika unabii, ilichangia. Asifiwe Yesu. Lakini sasa Uzia si kwamba alikuwa anamfinyilia huyu Isaya. Hapana, hakuwa anamfinyilia. Lakini maandiko yanasema kwamba alipokufa tu huyo Uzia, akaanza kufungukiwa mambo yake ya rohoni, akamwona Mungu na akakombolewa kwenye ile shida ya maneno machafu. Akapata ukombozi baada ya Uzia kufa. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu ambaye uko na rafiki yako lakini hujui ni kizuizi kwako. Asifiwe Yesu. Simaanishi hapa, lakini rafiki yako anaweza kuwa kizuizi. Si kwamba anakuroga ama anakufanyaje, lakini anaweza kuwa kizuizi kwako, kwa sababu hata anaweza kuwa na kushauri ushauri ambao sio, anakupa kizuizi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna marafiki wasipoondoka kwa mtu hawezi fungukiwa na anga. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu unayeomba naye usipotenganishwa naye huwezi panda kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Naongea kuhusu kizuizi kilipoondolewa Isaya Uzia alipokufa tu, unabii alikombolewa, akachukuliwa kaa la moto akachovya kwenye ulimi ili yale maneno machafu yaondoke, na ndo akawa nabii sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu hapa na huduma kubwa, kipawa kikubwa, lakini sasa ni tabu, mahali yupo haezi chipuka, maana kuna kizuizi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa na kipawa kikubwa, lakini pastor akawa kizuizi kwako kisipande. Asifiwe Yesu. Maana pengine unaona vitu yeye haoni, una vitu ndani yako za Mungu yeye hana. Sasa kwa sababu hana, kila atakachofanya atakuzima, atakufinyilia. Bwana Yesu asifiwe. Ataanza kukutenga, akuchukie. Na hata leo wachungaji wanapigana vita kwa sababu gani? Wivu, chuki. Kile niko nacho mimi sicho alicho nacho yule, amenizidi yule. Sasa ndo chuki zinakuja hapo. Hakuna wenye wanaoneana wivu vibaya kama mapastors. Asifiwe Yesu. Mungu asaidie wachungaji, maana wachungaji hapo kwa wivu, hapo kwa huduma number 1 hao wanaongoza. Bwana Yesu asifiwe. Na ndo hapo anakuja anaona macho kwa mshirika, anaona huyu. Sasa anakuwa kizuizi kwa mshirika. Bwana Yesu asifiwe. Uzuri kama ni mbingu yenyewe imekuhesabu ya kwamba uwe chombo chake, watakufinyilia, lakini siku yake Mungu atakwambia haya, toka njoo, anakupeleka mahali. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unapanda hivyo, ndio unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa vizuizi viko mbalimbali. Supervisor pale kazini kwako anaweza kuwa kizuizi ya wewe usiweze kupanda promotion. Wakati pale akiambiwa huyu mama ama huyu kijana anashona vizuri, mkubwa akamwambia huyu namuona kuna bidii, tumuongeze mshahara. Anasema ni mvivu. Amekuwa kizuizi kwako usipate promotion. Bwana Yesu asifiwe. Si waondolewe watu kama hao. Asifiwe Yesu. Watangulie wafutwe kazi waende. Asifiwe Yesu. Naomba hiyo iwe hivyo kwa jina la Yesu. Sasa ilibidi Uzia aondolewe ili huyu mtu atumike. Asifiwe Yesu. Si supervisor ang'olewe kwenye section, yani atolewe nje. Asifiwe Yesu. Kwa sababu anaweza kuwa kizuizi kwako. Ndugu yako anaweza kuwa kizuizi kwako, si eti ni mbaya, lakini anaweza kuwa kizuizi kama huyu Uzia na Isaya. Si eti alikuwa anamfinyilia, alikuwa kizuizi yani kwa mpango fulani. Bwana Yesu asifiwe. Umenipata vizuri? Wanaweza kukawa kizuizi. Kuna mtu ashaenda muongelesha rafiki yake akamwambia nataka kufanya jambo fulani na jambo fulani.
Yule rafiki yake akamwambia, usifanye jambo kama hilo. Kuna mtu alifanya akashindwa. Usifanye. Nawe ukaogopa. Kumbe ilikuwa anatumika kama kizuizi kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu mtu yuko hapa hapa, huyu naongea. Akakuzima. Akawa kizuizi. Kuna mtu ashaenda kuongea ndoto ambayo inaonyesha kwamba huyu mtu ni nani katika ufalme wa Mungu. Akaongea na mtu, yule mtu akamtafsiria vibaya. Alafu ile ndoto ikaenda hivi ile hewani. Na yule mtu akabaki vile vile alivyo. Naongea kuhusu vizuizi vya mema. Maana ile ndoto ataipiga mahesabu ajue huyu mtu hapana, ni chombo. Sasa hapo kwa sababu ni chombo kitakuwa kizuri kwa Mungu, anakuwa kizuizi cha mema. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo tunamwona huyu ambaye alikuwa anapambana na kizuizi hiki. Tukiangalia kitabu cha Samueli wa kwanza 1, 2 na 3. Tunaona Hana alikuwa na kizuizi cha utasa. Anafyolewa na yule mwenzake. Bwana Yesu asifiwe. Anaambiwa ni mama ile alizai. Kwa sababu anaugua kizuizi cha kutopata mtoto. Anapambana nacho. Sasa hawezi kukamilika kuwa mama, anadharauliwa kwa sababu anapambana na kizuizi. Kizuizi ni kifungo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kifungo. Lakini siku moja Mungu akaja akamkumbuka, akaondolewa kizuizi, akapata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Adui yako anaweza kuwa kizuizi kwako. Adui yako. Na sana sana wanaotesa watu wasiendelee ni adui yako. Adui yako ni kizuizi kwako. Kwa sababu adui yako hakuna siku atakuwazia mema, hakuna. Usidanganywe ukaambiwa eti adui unamwona anawazia mtu mema. Hakuna siku adui atawazia mtu mema, hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo adui yako anaweza, yeye ni kizuizi kwako. Ili wewe uende mbele ni mpaka uondolewe adui yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana usipotenganishwa na adui, yeye atakupiga vita mpaka aone umeshindwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama hataondolewa ni ashindwe kwenye vile vita anakupiga. Bwana Yesu asifiwe. Ule uchawi anakutupia ashindwe kila siku. Asifiwe Yesu. Na kuna watu wanajivunia kwamba hawa ni vizuizi kwa watu. Nilimroga huyu. Aende wapi? Umesikia hapo? Aende wapi unani wangu? Simwachilii, wacha ateseke. Sasa hilo lichawi limekuwa kizuizi kwa maisha ya huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe. Akitaka kwenda mbele havieleweki, yani haelewi yale maisha ambayo anaishi, hata akiulizwa hajui yako dunia gani. Kwa sababu gani? Kuna lidude limesimama kama kizuizi cha mema kwa maishani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Na watu dunia siku hizi imebadilika. Nafungua biashara na mwenzako hapo, nyote mna biashara, lakini mwenzako jirani yako hapo kwa biashara anakuwa kizuizi kwako, anachukua wateja wako anawaleta huko. Bwana Yesu asifiwe. Anakupa kusinzia hapo hapo kwenye kibanda. Asifiwe Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Acha tuangalie mtu mwingine hapa. Kizuizi kinaweza kumfanya mtu asiende mbele. Angalia kitabu cha Danieli mlango wa 10 mstari wa 12 hadi wa 14. Tunaangalia kizuizi chengine hapa. Ni habari ambazo tunazijua. Tunaona Danieli walipochukuliwa kupelekwa kwenye shule ya yule mfalme kule, wakatrainiwe, wakafundishwe jinsi ambavyo ataweza kwenda kuishi kwa mfalme. Walipoenda kule, Danieli alifikia mahali yeye alikuwa ni mtu mwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Huyu alikuwa ni mtu mwenye maombi. Sasa alipoenda pale, kulikuwa kuna kitu ambacho kilikuwa kiko angani, kuna limadhabahu ambalo lilikuwa liko angani, linajiita ufalme wa Uajemi, lilikuwa linatawala kwenye hii nchi ya Babiloni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kina Danieli na wenzake Abednego na Meshaki wakawa wako pale, wakatrainiwa vizuri na wakapata kibali kwa mfalme. Lakini ikafikia mahali akawa Danieli anaomba lakini hapati majibu. Hapati majibu. Akaenda siku 21 anaomba lakini hakuna majibu. Lakini ilipofika kule mbeleni, kwa sababu aliendelea kuomba zile siku 21, akatokewa na malaika akaelezwa kile kizuizi ambacho kimekuwa kikizuia majibu yake. Akaambiwa, ewe Danieli upendwaye na Mungu, tangu siku ile ulipotia ufahamu wako na kunyenyekeza mbele za Mungu wako, maombi yako yalisikika kule. Bwana Yesu asifiwe.
Akapewa picha kamili ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea hapo angani juu. Asifiwe Yesu. Akaambiwa maombi yako yalisikika kule juu, lakini sasa mfalme wa Uajemi alinizuia kwa siku hizi 21. Lakini sasa akatumwa wale wakuu waketio viti vya mbele wakaja kuzuia huo ufalme, nami nimepita kukuletea majibu sasa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa tunaongea liroho ambalo linakaa kwa mji, liroho ambalo linaweza likakucheleweshea maombi yako yasijibike. Asifiwe Yesu. Unaona, unafikiria maombi hayazuiliwi? Majibu si yalizuiliwa hapa kwa Danieli? Yalizuiliwa majibu ya maombi. Kwa hivyo maombi yanaweza yakazuiliwa, kama vile unaweza ukaamka usiku saa 9 unataka kuomba ukasinzia hapo, asante Yesu, mpaka mwisho ukasinzia hapo. Wanakupa lisingizi ili usiombe. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia nyong'onyo alisingizi ni kali. Kuna mtu ashasikia hivyo hapa? Bwana Yesu asifiwe. Huwa wameona kuna kitu ukiomba hiyo time utakipata. Sasa wanakutupia kizuizi cha usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu akaomba ile nchi. Hii inatupa picha vizuri ya kwamba hata mji wenyewe unaweza kuwa kizuizi usiinuke kiroho. Mji kama huwa Mtwapa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu alitoka kule Chonyi kule Ukambani akawa ako rohoni, hata longi haipiti kwa mwili wake. Lakini alipokuja Mtwapa yavaa malongi mpaka leo, hata haendani na mwili, ako nalo amelivaa. Twende. Asifiwe Yesu. Hawako hapa lakini hapa akabadilishwa na anga ya Mtwapa mara hiyo hiyo. Sasa pia naye ni wale wa dijitali. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa rohoni mpaka nguo anafunga vifungo hapa juu kabisa. Ule wokovu wa kule nyumbani. Ukifungua kidogo hapo na nguo umeanguka kiroho. Sasa nimefunga mpaka juu. Alipokuja Mtwapa anatembea na vest. Asifiwe Yesu. Alibadilishwa. Hilo ni roho linatawala hiyo anga ya Mtwapa, likampiga likambadilisha. Sasa naye anasema na mimi tuko pamoja na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ndivyo ilikuwa kwenye huu mji. Hili roho lilikuwa nazuia maombi ya mtu. Si hata leo kuna mtaa unaenda unaishi hapo, ukianza kuomba unazimwa hiyo anga yako ya maombi. Unajipata kule kwenye ulikuwa unaomba vizuri, sasa umehamia mtaa huu hakuna maombi. Kwa sababu kuna maroho utawala anga. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza ona majibu hayaji, kumbe umeingia kwenye anga ambayo wameona maombi yako na unasumbua, wakafunga anga yako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni vizuizi. Huyu alipambana na kizuizi cha kiroho. Asifiwe Yesu. Kuna vizuizi, hii ni kizuizi cha kiroho. Sasa rohoni unapanda unakamatwa hapo rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukipanda hapo na hiyo anga si ya kwenu, wanakuuliza wajafanya nini huko? Bwana Yesu asifiwe. Wanakuuliza wajafanya nini huko? Ama anaanza kuongeleshana, anasema mnamsikia huyo mama amekuja? Huyo ni mwokovu wa wapi mwenye anaomba? Mfuateni haraka mkamzime. Sasa unaona kesho unaamka, ulikuwa mtu mzuri kufunga, lakini ulipoenda mtaa fulani ukapigwa na ulcers, huwezi funga mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Walikurushia hicho kizuizi, maana ungeondolewa ulcers utafunga. Asifiwe Yesu. Mungu akuondolee kizuizi leo ufunge vizuri. Asifiwe Yesu. Kilichomfanya Danieli ashinde mambo haya ni kwamba alikuwa na neema ya maombi. Akaenda maombi makali, hiyo anga ikafunguka. Mungu anasikia sauti ya Danieli akiomba kule chini ya dunia. Anasikia Danieli ndio huyo anaomba. Na huko alitumana jibu kitambo, na bado anaomba. Hapo Mungu anauliza, mbona anaomba huyu? Akatumwa Mikaeli. Bwana Yesu asifiwe. Kuna umuhimu ya kwamba wakati ukiona jibu haliji uzame zaidi kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Si unaona haliji wewe unasema nimeomba we, hata nikaachilia mkono kaviacha. Wanazidi kufunga zaidi. Bwana asifiwe. Kuna muhimu uende zaidi, kwa sababu hapo ndipo utakujaelezwa kunaendelea nini. Unaweza ukaja ukaambiwa ni hapa mtaani kuna kitu fulani ndio kinazuia msijibiwe maombi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa uko na nyota kubwa kubwa, nyota mpaka ya kuwa supervisor pale kazini, lakini mwenzako akawa kizuizi hapo kazini, unafinyiliwa, huwezi ingia kwenye supervisor. Bwana Yesu asifiwe. Ukafinyiliwa na wakubwa hapo, kwa sababu wanakuona, wakawa vizuizi kwako, hao hao wakubwa, na wakawa kizuizi kwako.
Hao hao unacheka nao wakawa kizuizi kwako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kizuizi kikiondolewa hivi, mtu hutembea na kwenda. Tunaona kwenye Biblia kwamba watu wakati wa Yesu alipokuwa anatembea, wakati kulikuwa kuna vizuizi vingi, lakini alipokata roho Yesu, pazia la hekalu lilipasuka, breakthrough ikapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona mtu mmoja hapa kwenye kitabu cha Nyakati wa pili, Nyakati wa kwanza, pole. Nyakati wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 9 na wa 10, mistari miwili tu. Ni habari unazijua. Haya nakuelezea ni mambo ambayo yako wazi kwa Biblia, vizuizi vya mema. Tunaona huyu mtu ambaye alikuwa anaitwa Yabesi alizaliwa siku ya huzuni, ndio akaitwa hilo jina Yabesi, ambayo inamaanisha ni machungu. Akaitwa hilo jina. Alipokuwa mtu mkubwa, ni mtu mwenye ana heshima kabisa, lakini anaishi maisha ya kuvunjwa moyo kila mara. Asifiwe Yesu. Akafikia wakati akaanza kujua kumbe hili jina ndio lenye linaleta taabu kwa maisha yangu, sifanikiwi. Yaani ni kizuizi, jina ni kizuizi. Alipojua akabidi akasema ole wangu, akabidi alikataa hilo jina libadilishwe. Maisha yake akafunguka, akapata heshima. Bwana asifiwe. Hivyo hata jina lenyewe linaweza likawa kizuizi kwako. Una nyota kubwa lakini jina. Tunaona mtu mmoja alikuwa anaitwa nani? Yakobo. Yakobo, maana ya neno Yakobo ilikuwa inamaanisha kwamba ujira wangu. Bwana Yesu asifiwe. Na alipozaliwa, alipokuwa mtu mkubwa akaenda akalisha kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Alipochukua nyota kule kwa Esau akakimbia akaenda nayo, aliangukia kule akalisha nini? Kondoo, na akona nini? Nyota. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hata jina linaweza likawa kizuizi kwako, huwezi panda. Ndio maana unaona Yesu alipochagua wanafunzi wake aliwabadilisha majina. Bwana Yesu asifiwe. Unaona Mungu alipoanza kutaka kumbariki Ibrahimu alimbadilisha majina. Alimwambia toka kule kwenu. Hivyo jina na kwenu inaweza ikawa kizuizi usiweze kuenda popote pale, kwa sababu hilo jina, msingi wa hilo jina, tafsiri ya hilo jina. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja akanambia, Pastor, uzuri yuko hapa, mzee yuko hapa. Akasema, Pastor, mimi napitia taabu kila mahali kwenye nikienda, mimi nikifanya kazi kwa bosi ninapigwa makofi, wenzangu wanapewa zawadi, mimi ninapigwa makofi na hata nanyimwa hata chakula. Hayo ndio mateso nayapitia nikiwa huku nje ya Kenya. Nikamuuliza, hili jina ni lako? Akasema, mimi ndio ninaitwa hili jina na anaitwa Chizi. Nikamwambia, sasa hawa bwana wanakuona kwamba wewe ni chizi ndio maana anakupiga makofi. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia, wacha tubadilishe hii jina iliwe tofauti. Usiitwe chizi, maana chizi tunamjua, sasa wewe unamjua chizi anakaaje? Ndio maana yule mwarabu anampiga makofi maana huyu mtu ni chizi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilipoomba kukataa hilo jina, si hata mzee alishuhudia hapa, alinunuliwa simu na huyo bosi kubwa, tena kalipua school fees ya watoto wake huku. Bwana Yesu asifiwe. Na hata hivi ndio amepata mzungu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani chizi amepata mzungu. Asifiwe Yesu. Maana imebadilishwa lile jina, si chizi tena. Sasa jina linaweza likakufanya wewe ikawa kizuizi. Sikufichi, kama unaitwa Charo, nenda ukatafute kazi kwa banka. Charo Kahindi Katana, katafute kazi kwa banka. Hizi benki hizi, katafute uone kama utapata. Na hata ukienda kule kwa banki utasikia mtu anaitwa Charo Kahindi Katana ameandikwa na benki. Nani ashaenda ona hapa, nyoshe mkono. Asifiwe Yesu. Huu ni mfano ulio hai. Lakini nenda kwa hardware ya Muhindi. Ya Muhindi, nenda ukaulize Charo. Utasikia Charo, leta simiti hapa haraka. Anakuja na simiti. Asifiwe Yesu. Hilo jina haliwezi penya kwenye benki. Asifiwe Yesu. Kuna majina mtu hilo jina akiitwa tayari unajua huyu mtu ni mlevi. Hilo jina ni la kilevi, mlevi tayari. Asifiwe Yesu. Linakuwa kizuizi. Sasa ndani ana nyota, lakini jina nje linazuia nyota isiinuke. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio maana unaona Yesu alimwambia Petro kwamba wewe ndiwe Petro, mwamba, jiwe, ndani yako utalijenga kanisa na hakuna malango hata ya kuzimu ambayo itaweza kuliweza. Na watu waling'ang'ana na Petro hawakuwahi kumweza. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa sababu hilo jina, na ndio maana mpaka leo mtu anaitwa Peter ana misimamo yake hivi. Asifiwe Yesu. Huwa ana misimamo yake. Petro ana misimamo yake. Lakini njoo ni mtu anaitwa Shaka. Shaka njoo muone. Ukimwelezea kitu kama utabarikiwa anaamini 50-50. Maana anaitwa Shaka. Asifiwe Yesu. Sasa huyu alikuwa anaitwa Jabezi. Hilo jina kumbe ni machungu, anavunjwa moyo. Kuna msichana anavunjwa moyo na ndugu kwa sababu tafsiri ya jina ni ya kuvunjwa moyo. Majina na kwetu ukiangalia pale ya Mwanzo 12 mstari wa kwanza unaona pale Mungu anamwambia Ibrahimu kwamba toka pale kwenu. Asifiwe Yesu. Toka pale kwenu ndio nami niweze kukubariki na kulikuza jina lako. Kwa sababu ilikuwa ni kwao na jina. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ana nyota ya utajiri lakini kwao kuna madhabahu ya masikini. Sasa inamvuta hivi. Inamvuta hivi. Anapata pesa nzuri, akipata ile pesa akona mke hapo, anaenda kulipia mahari mke mwingine wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anafanyishwa opposite na kile ambacho amekipanga. Ikifika tarehe kama tarehe 20 hapo 22 unamwona anapiga mipango vizuri. Rafiki yangu mmoja akawa ikifika tarehe kama hii anakuja anaambia, nani pastor, mimi hivi mwisho wa mwezi nimepanga kufungua kibanda cha kuuza nyama za vichwa na marondo hapo. Kwa hivyo Monday pesa zikiingia njoo kunywe supu pale. Bwana asifiwe. Nikamwambia wapi? Akaniambia mahali fulani pale, akanitajia hapo mahali. Akaniambia Monday pale uona kile kibanda? Nikamwambia kweli nakiona hakina mtu. Akaniambia hapo mimi Monday nitakuwa nachemsha vichwa za ng'ombe na marondo. Njoo unywe supu hapo. Mimi nitakupatia bure ya kwanza hii. Na nimepanga mipango yangu mpaka alikuwa na kitabu. Akaniambia nimepanga mipango yangu ndio hii. Kila kitu, vichwa viwili na marondo ya ng'ombe mbili, hiyo nitafanya. Wakati huo tunafanya kazi zote hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia basi ni sawa, hiyo ni maendeleo mazuri. Sasa hawa bwana pesa hao wanapata kimbele, wakalipwa hao kimbele. Akanyamaza zi. Ilipofika ile Monday nikaenda pale mahali, nikapata panauzwa mahamri. Nikauliza, si hapa niliambiwaje nikunywe supu hapa? Hapo haya na nani? Akasema kuna jamaa ananiambia. Akasema hajafika hapa. Nikasema okay. Sasa tukaingia kazini sote usiku, huyu bwana asifiwe Yesu. Tulipoingia pale kazini nami ni mkubwa wake namsimamia. Sasa nimesimamia kule kwingine, nikaingia hiyo line ambayo yeye yuko yeye. Namuona amenuna mbaya sana. Amekasirika. Asifiwe Yesu. Yaani hiyo ndo ni warning, usiniulize. Sasa anakasirika ili usiulize. Asifiwe Yesu. Maana kibanda cha vichwa na marondo hakuna. Sasa anakasirika usimuulize. Mshaona mzee akiwa hataki kumuongelesha, anaanza kununa. Ama mama kama hataki uongee, anajua mzee akija anakuja na gea juu. Sasa ukiingia mama anafura. Bwana Yesu asifiwe. Huyu bwana akanuna, nikamwangalia. Akanuna. Sasa mimi nikamwambia sasa itabidi hapo pafanye fanye usafi. Hakusikia vizuri, akaona kama nilikuwa nimemuongelesha upande wake. Akaniambia we usiniingilie maisha yangu, mimi maisha yangu napanga mwenyewe. Nikamwambia haya, nimekwambia ufanye usafi huko. Kama hukufungua kibanda cha maroshori yako. Asifiwe Yesu. Sasa ikabidi hivyo. Sasa kuna watu kama hao, anapanga mpaka anatembea na kitabu wakati pesa hazijaingia. Asifiwe Yesu. Anaandika mipango, nitajenga nyumba ya rumu mbili, anachora vizuri. Asifiwe Yesu. Akipata pesa karatasi linachomwa, alafu huyo safari. Hatulii, akitulia pesa zimeisha. Asifiwe Yesu. Ndio hapo unamuona kwa serious. Naangalia maisha yangu bwana. Maana hana kitu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Wana vizuizi vya kutoendelea. Asifiwe Yesu. Sasa ndio huyu bwana kwao kulikuwa kuna hayo mambo, kuna vifungo kule kwao. Sasa ikawa hawezi kwenda mbele kwa sababu kuna vizuizi kule kwao. Akaambiwa kwa sababu ya maombi makali ambayo alikuwa anaomba, Mungu akamwambia toka mwanangu kule kwenu uende mpaka nchi ambayo nakuagiza, nami nitakubariki na kulikuza jina lako. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, ukombozi, ukombozi, kitu kinaitwa ukombozi ni kitu kina upana na urefu. Mungu anaona mbali. Ibrahimu anaomba Bwana nipe mtoto. Mungu anakuja na mujibu, anamwambia toka kule kwenu. Si ukisema Bwana nipe mtoto, unangojea uambiwe ngoja mwanangu, ama nitakupa, ama chukua. Siwa ni hivyo. Lakini wewe unaomba Bwana nipe mtoto, Alafu Bwana anakuja na kwambia ondoka pale kwenu. Hapa ndipo unaona macho ya Mungu huona mbali. Asifiwe Yesu. Tunaomba kweli, lakini tumpe nafasi Mungu naye aangalie vile mapenzi yake atakavyo, kwa sababu yeye huona mbali. Asifiwe Yesu. Mungu huona mbali. Ndio maana unaona kuna watu wawili, wafalme wawili, Sauli na Daudi. Mmoja aliapishwa kwa chupa, mmoja akaapishwa kwa pembe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sababu ya Sauli kuapishwa kwa chupa na kuna sababu ya Daudi kuapishwa kwa pembe. Kwa sababu chupa haina uhai, pembe ina uhai, maana inatokana na mnyama akona roho. Ndio maana unaona ufalme wa Sauli haukuenda mbali, lakini wa Daudi ulienda, kwa sababu Mungu mwenyewe alijua. Bwana Yesu asifiwe. Mungu huona mbali. Tunaomba, lakini Mungu anaona hizo vizuizi zote zimesimama hapo. Aliziona kwa Ibrahimu, akamtoa kwao, akamwahidi kizazi kitakuwa kama nyota, atazaa nyota tupu. Na alipoendelea na maombi nchi ile, akingojea bado, Bwana nipe mtoto, hivi umri umeenda, narudi kwako mikono mitupu, utajiri huu umenipa, nani atarithi hivi? Na wewe unasema mrithi ni yule anayetoka katika kiuno changu, naja kwako mikono mitupu. Mungu akamtokea akamwambia, unaitwa nani jina lako? Bwana Yesu asifiwe. Jina, naongea na jina hasa lile la ukoo, wacha lile lako la kizungu, lile la ukoo ndio lenye huwa ni mlango la chukua zile vitu kutoka kwa familia, unabandikizwa utembee nazo. Sasa unapata mtu yule somo yako vile aliishi na wewe unaishi hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie ushuhuda hapo. Haya. Somo yangu mimi anaitwa Kiti, na yeye alikuwa anajua kuimba vizuri sana. Mamangu, ni kweli ama ni uongo? Hey. Hey. Alikuwa anaimba vizuri. Leo hii mimi ni mchungaji na ninaimba. Asifiwe Yesu. Unaona vile nimeenda, lakini nimechukua huko huko. Naimba, lakini naimbia Yesu. Yeye alikuwa anaimbia kule duniani. Sasa unaona hili jina la katikati hubeba vitu kutoka kwa babako na babu, nyanya kule, ukaletewa hapo ukaishi nazo. Hapa ndipo unaona wakati unapozama katika ukombozi, unapofanyia ukombozi, tulia, mbingu ikague one by one. Ukiondoka unachelewesha miujiza yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana mbingu itakuwa bado inakagua ni nini huyu mwanangu nianze kung'oa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona vizuizi viko mbalimbali. Vizuizi viko mbalimbali. Kizuizi cha baraka. Tunaona kizuizi cha baraka, ugumu unaweza kufanya usibarikiwe. Ugumu, sema ugumu. Ugumu, yani gurumu kabisa. Unaweza kukufanya huwezi pata baraka. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza ule ugumu ukafanya unazuiliwa anga yako ya kifedha kwa sababu umugumu mpaka vya Mungu wala. Yaani wewe ni bishop na reverend kama vile Magnus husema. Wewe ni bishop na reverend wateketeza mpaka za Bwana. Bwana asifiwe. Sasa ule ugumu unaweza kuacha anga yako ya fedha haifunguki kwa sababu ya ugumu. Inakuwa kizuizi cha wewe kubarikiwa. Asifiwe Yesu. Sasa wakati unapoondoa hiyo anga ya ugumu na ujiachilie wa Bwana vile ulivyo, yaani maisha ipangwe na Mungu. Kikija wewe Bwana ndio umekileta, unamshukuru Bwana kwa vile amekuletea, na unamwambia ni asante kwa vile umenipatia. Unampa Bwana atawale yeye, yaani uokoke wewe na mali yako, si uokoke roho, lakini fedha zako ni zako. Bwana Yesu asifiwe. Inakuwa ni kizuizi kufungukiwa. Wapendwa, ni sharti mtu mikono kubarikiwa ni mikono ambayo imeachilia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu viwili duniani katika mambo ya kimbingu. Unaweza ukawa na huduma lakini ukawa umasikini. Kwa sababu gani? Una huduma na una nguvu za Mungu kweli, lakini kwenye fedha wateseka. Asifiwe Yesu. Lakini ukifunga macho hivi kuna vitu unaziongea mara hiyo hiyo, lakini kwenye fedha hapo. Kwa sababu gani? Hiyo anga hiyo haihusiani na huku. Asifiwe Yesu. Unanipata vizuri? Hiyo anga ni mbili tofauti. Kwenye fedha ni mpaka utoe, na kwenye nguvu za Mungu ni mpaka ufunge na kuomba. Asifiwe Yesu. Hizi ni vitu viwili tofauti. Kuna mtu alikuja mahali akatoa unabii, na alitoa unabii hapo vizuri, Ambazo zilikuwa zimefichika kwenye hilo kanisa, akaongea wazi na ili julikana kama ni kweli. Huyo pastor mwenyewe akasema hizi vitu nishawaiziota, lakini sikuwa najua maana yake. Kumbe ilikuwa ndo nimefanywa hivi. Yeye alikuwa amezikiwa lipingu kwa mlango wa kanisa, kanisa likaisha. Na mwenye alimsikia lipingu ilikuwa ni mwanachini wake tu hapo akifanya wote huduma. Sasa alipokarusana maneno yeye akaenda kwao Ukambani, akaenda akachukua guruneti akaja akaitupa hapo. Haya, kanisa likatawanyika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa sababu huyu mchungaji akawa na bidii ya maombi na kuomba, mama akatumwa kutoka Mtepeni na mtoto mchanga akakanyaga na mguu, alitumwa mpaka hilo kanisa, akaja mpaka hapo, akaja akatoa nabii, unabii kabisa wa kweli, lakini hata fare kuenda hana. Mama akamwambia nipatieni basi shilingi 70 pande boda boda. Ametolewa nabii pastor na anaambiwa nipatie 70 bob nipande boda boda, anasema sina. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo siku nashukuru Mungu nilikuwa naenda kununua mboga, nimetumwa na mama yenu. Nikawa nimeingia hapo, maana nilikuwa napenda kucheza keyboard. Sasa nikawa nacheza keyboard hapo. Niliona kila kitu kikifanyika hapo. Hata akiomba hiyo pesa. Nami alipokuwa akiomba ile pesa, roho moja ikaniambia, wewe usimpe fare, nenda ukachote ule unabii. Nikachukua 200 ambayo nilikuwa na kununua mboga, nikamotea vile ametoka nje, nikamfuata hapo. Nikamwambia mama, mimi hii nakupa si fare, nataka sehemu ya huo unabii unipe. Nikampa ile 200. Bwana Yesu asifiwe. Akanambia, mwanangu, mbingu iliyonifungukia kiunabii ikufungukie na wewe. Nikaondoka nikaenda zangu nyumbani, hata sikurudi hapo ndani, sikuwaaga, sije nikakorogwa angani. Bwana Yesu asifiwe. Nikaenda nyumbani kwanza nikatulie kwanza, ile maneno yatulie, alafu ndo niondoke. Mara zingine ukibarikiwa usiwe na njia nyingi nyingi, nenda nyumbani ukatulie kwanza. Bwana asifiwe. Si tumeomba hapa, tumekuwekea mkono uende, unapita na vipenyenye vipenyenye mpaka zaisha mule njiani. Asifiwe Yesu. Sasa nikaenda katulia nyumbani kwanza, alafu ndo baadaye. Baada ya muda ndipo nikaanza sasa kusikia ujasiri ya kwamba mtu akiwa na tabu naambia hiyo tabu haitaenda mbali, itaisha, na inaisha kweli. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo baada ya hapo na nikaja nikamwelezea mwingine pia unabii hivyo hivyo, nikamwambia utaenda kuwa manager wa zile gari. Akaja akawa manager kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sehemu ya unabii ilikuwa hapo. Sasa ningebaki mgumu kama huyu bwana alibaki hivyo hivyo mpaka leo. Laiti angechukua dhabihu akampa yule mama, kile kipawa kingefunuliwa mtu hapo kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Uona vile siri za mbinguni zilivyo. Usipokaa makini unazuiliwa kwenye anga ya rohoni. Rahisi tu. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo mambo haya ya hukumu, mambo haya ya kuzuia yanaweza kukufanya laiti hata ungekuwa sahihi wewe ungekuwa ni tajiri sahihi. Kuna mtu angekuwa ni tajiri hapa lakini ni mgumu. Bwana asifiwe. Ama hayuko hapa. Kuna mtu angekuwa maisha yale unaishi ungekuwa hauko kwenye maisha hayo, lakini ugumu. Hata ushaidharau sauti ya Mungu. Mungu anakuambia nenda ukanunue kitu fulani, ukadharau, uko hapa hapa. Bwana asifiwe. Ukakataa, maana ukaona hii nikanunue nifaidishe kanisa. Hiyo baraka ambayo ilikuwa ni kuja juu yako ikakwepeshwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu zinaweza zikawa maishani mwa mtu, lakini zikawa zinafanya kazi kama kumzuia asiende. Sasa hapana, anafunga, lakini hiyo tabia akishuka anajipata ako empty, kwa sababu ya tabia ambayo iko nayo ni kizuizi cha yeye kukua kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Unamwona anafunga siku nyingi, baba huyu anafunga akiomba siku nyingi, kijana huyu anafunga na kuomba, lakini akishuka kupita dada anaenda na yeye mpaka mwisho mpaka kirosa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angaroni hapandi, kwa sababu akiona mtu hisia zinamwamka anaenda naye mpaka anakoswa na pikipiki, akiangalia mtu hivi mpaka pido apishe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anakuwa na tabu rohoni kwa sababu hizi vizuizi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anazuiliwa angani kwa sababu ana roho chafu, anaonea wivu wenzake. Sasa ile wivu inamwacha anakuwa ni kizuizi kwake, hawezi fanikiwa na yeye, kwa sababu ni mpaka umtakie mwenzako mema ndio Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukizuia mwenzako katika moyo unajifungia mwenyewe. Ndio Yesu akasema mkimsamehe mtu nanyi mtasamehewa. Niuachilie nawe uachiliwe. Bwana Yesu asifiwe. Naongea kuhusu vizuizi vya mema. Ni nini kwa maisha yako kinazuia mema yako? Bwana Yesu asifiwe. Hebu fanya scanning katika roho. Ni nini kinazuia maishani mwako ufungukiwe na maisha? Ni nini? Je, ni hali halisia fulani ambayo huwezi kusema mbele ya watu? Ama ni mchawi alikuona akakuroga? Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuende kwa maombi. Mruhusu Roho Mungu atafute kizuizi kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Aidha ni mtu alikutamkia maneno sasa yananing'inia kama kizuizi kwako, uendelee kwa sababu alikurushia hiyo anga, tutakuona kama utafanikiwa. Sasa unaenda ukikwama angani, unapambana na vizuizi tu. Bwana Yesu asifiwe. Simama na miguu yako. Ni kizuizi gani unapitia hii dunia? Yale mapito unapitia dunia. Tunapoenenda kwenye huduma hii ndefu mno, kuombea wana biashara, single mothers na vijana. Nilisema atawapatia bahasha kwa hiari, lakini dhabihu ya hiari. Njoni mchukue hapa tukiwa tunaendelea kumwabudu Mungu. Nataka tuende mbele za Mungu. Nani anazuia anga ya maisha yako? Ni kizuizi gani unapitia hii dunia? Naomba ubebe imani tofauti kwa neno hili ambalo tumeenenda nalo. Nani aliyekuwekea kizuizi? Unatanguliwa tu duniani, maisha yako hayafunguki kwa sababu kulitupwa kizuizi kama satellite. Kizuizi ni kama satellite fulani inatupwa kumulika maisha yako, ya kwamba unaenenda kwa mipaka fulani, bali si kwa urefu fulani. Oh, Yesu. Utaweka dhabihu, alafu kuna wakati itawaita mkuje na dhabihu. Anayeng'ang'ana kimaisha kihuduma, huwa kuna vizuizi zimesimamishwa kwa maisha yake. Ukiangalia maisha ya mwanadamu kweli leo yamejawa na vizuizi vya kila aina. Leo unaweza ukatuma kwa simu, haina haja ya bahasha. Ukiangalia maisha ya mwanadamu leo yametawaliwa na vizuizi. Ule kweli maisha ya mwanadamu yamejawa na vizuizi za kila aina. Ilikuwa ni ya single mothers na vijana ya hivi leo. Ilikuwa ni ya single mother na vijana na wanabiashara wote. Hiyo ni sadaka ya hiari. Nataka tuingie kwenye maombi. Alafu tutaanza na makundi haya matatu. Ndio tutaanza nao. Haina shida. Nataka tualike Roho Mungu kwa maisha yetu. Ni dhahiri ya kwamba kila mtu unayempisha njiani ukimuuliza hawezi kukwambia storia nzuri. Ni mmoja tu atakwambia storia ambayo anaishi kwamba ni nzuri. Wengi hakosi kukuelezea shida ambazo ni hizo zinaletwa na vizuizi kwa maisha yake. Yule alipewa ugonjwa, yule alipewa Biashara yake isiinuke. Yule alipewa asiolewe, yule alirushiwa talaka. Sasa alipopenya kwa ndoa akaregeshwa, sababu anatembea kwa kizuizi cha talaka. Yule ameapply safari ya kwenda nje, anabadilishiwa mambo kila mara, kwa sababu amerushiwa kizuizi kwenye hiyo anga yake. Hiyo anga yake ndio amerushiwa hiyo pingamizi. Sasa hawezi enda. Yule alionekana kwamba ana vipawa za mbingu, akatupiwa kizuizi kwenye hiyo anga yake ya rohoni, asipande kiroho. Hayo ndio maisha ya wanadamu siku ya leo, wanateseka. Umesikia vita mbalimbali zinapangwa hapa kwa ajili ya huduma. Ni kwa sababu gani? Hatujaenda kwao, lakini hao wanaona. Wanaona. Sasa kwa sababu wanaona, wanaamua tunatupa kizuizi. Tunatuma wapelelezi wakapeleleze. Anakaaje huyu mtu? Bwana Yesu asifiwe. Na hivi ndivyo ilivyo kwa maisha yetu leo, kwa maisha leo. Hata kanisa linaweza likatupiwa kizuizi ya kwamba watu ndio hawatoi kabisa. Sasa hakuna maendeleo inafanyika. Inatupa hiyo kizuizi ya hukumu. Kama kuna kitu cha kuomba leo, tuombe tuondolewe kizuizi. Kwa sababu kama mtu utaondolewa kizuizi, lazima unakumbatia muujiza. Na mimi naamini Mungu leo ukifungua moyo wako hapo ulipo hapo tu, kuna anga yapigwa kwa maisha yako. Oh. Wacha tuende tukamwabudu Mungu, uachilie moyo wako. Danieli alitumiwa Mikaeli, kizuizi kaondolewa. Naomba Mungu kutumwe malaika kwa anga yako, ifanyiwe scanning hiyo anga yako. Nani anazuia? Nani anazuia? Nani anazuia familia isiendelee? Yaani mbingu imtafute tu yenyewe mchana wa leo. Mtu anaugua hapo na hafi. Ndo huyo. Hafi leo huyo, anaishi leo. Hivyo ndivyo ilivyo kwa maisha ya watu. Boma aliendelei maana kwa hapo huyo kizuizi. Oh. Funga macho yako. Tuma roho bila kipimo Bwana, bila kipimo, bila kipimo Bwana,
Bila kipimo.
Tuma roho bila kipimo Bwana, bila kipimo,
Bila kipimo Bwana, bila kipimo.
Tuma roho bila kipimo Bwana, bila kipimo,
Bila kipimo Bwana, bila kipimo.
Tuma roho bila kipimo Bwana, bila kipimo,
Bila kipimo Bwana, bila kipimo.
Tuma roho bila kipimo Baba, bila kipimo,
Bila kipimo Bwana, bila kipimo.
Tuma roho bila kipimo Baba, bila kipimo,
Bila kipimo Bwana, bila kipimo.
Tuma roho bila kipimo Baba, bila kipimo,
Bila kipimo Bwana, bila kipimo.
Oh. Yaani achilia tu moyo wako tu, atatafuta huyo kizuizi cha mema yako. Kipimo Bwana, bila kipimo,
Bila kipimo Bwana, bila kipimo.
Tuma roho bila kipimo Bwana, bila kipimo.
Bila kipimo Bwana, bila kipimo.
Kuna mtu alianza biashara na ikafa, hakujua ni nini, kumbe alisimamishiwa kizuizi.
Kwa maisha yake ikamtoa kwenye biashara, hata leo hana biashara. Yu mahali hapa. Tuma Roho bila kipimo Bwana, bila kipimo.
Tuma bila kipimo Bwana, bila kipimo.
Tuma Roho bila kipimo Bwana, bila kipimo.
Tuma bila kipimo Bwana, bila kipimo.
Tuma Roho bila kipimo Baba yangu, bila kipimo.
Tuma bila kipimo Bwana, bila kipimo.
Bila kipimo.
Bila kipimo Bwana, bila kipimo.
Bila kipimo.
Bila kipimo Bwana, bila kipimo.
Baba bila kipimo.
Bila kipimo Bwana, bila kipimo.
Kwa maisha yangu Baba,
Bila kipimo Bwana, bila kipimo.
kwa safari yangu,
Bila kipimo Bwana, bila kipimo.
kwa huduma yangu,
Bila kipimo Bwana, bila kipimo.
kwa maisha yangu,
Bila kipimo Bwana, bila kipimo.
kwa watoto wangu,
Bila kipimo Bwana, bila kipimo.
Tuma Roho bila kipimo Bwana, bila kipimo.
Tuma bila kipimo Bwana, bila kipimo.
Tuma Roho bila kipimo Baba yangu, bila kipimo.
Tuma bila kipimo Bwana, bila kipimo.
Baba bila kipimo.
Bila kipimo Bwana, bila kipimo.
Yesu bila kipimo Baba,
Bila kipimo Bwana, bila kipimo.
Baba bila kipimo.
Bila kipimo Bwana, bila kipimo.
Baba bila kipimo Baba,
Bila kipimo Bwana, bila kipimo.
Yesu bila kipimo.
Bila kipimo Bwana, bila kipimo.
Komanda Bwana Yesu, komanda, komanda wa vita.
Komanda, Bwana Yesu ni komanda, komanda wa vita.
Komanda Yesu wangu, komanda, komanda wa vita.
Komanda, Bwana Yesu ni komanda, komanda wa vita.
Komanda Bwana Yesu, komanda, komanda wa vita.
Komanda, Bwana Yesu ni komanda, komanda wa vita.
Komanda Bwana Yesu, komanda, komanda wa vita.
Komanda, Bwana Yesu ni komanda, komanda wa vita.
Yesu Yale nisiyoyaweza Bwana, wewe unaweza.
Yale siyaweza Bwana, unaweza.
Yale yamenishinda mawazo yangu, wewe unaweza.
Yale siyaweza Bwana, unaweza.
Yale yamenishinda akili zangu, ewe Yesu Baba.
Yale siyaweza Bwana, unaweza.
Yale yamewashinda wazazi wangu, wewe unaweza.
Yale siyaweza Bwana, unaweza.
Hebu enda mbele za Mungu sasa, alika Roho wa Bwana mwenye enzi na mamlaka. Runinga ya mbinguni si kama ya duniani. Runinga ya mbingu si kama ya duniani. Ruhusu tu mbingu penye, itafute kizuizi cha mema ni nani kwa hii familia, kizuizi kwa hii familia, kwa hii ndoa, kwa hii biashara, kwa huu ujana.
Kwa hii familia? Nani huyo anayezuia? Ni nani hao ambao wamesimama usiku kucha, wamesimama kila mahali, kila mahali ukienda wako na wewe? Ni nani hao? Ni nani hao ambao wanajificha mpaka sura wanajigeuza? Hawaji hao, wamejificha wakitumia sura ya mtu mwingine. Ni kina nani hao? Pekee yetu hatuyawezi, yupo Mungu anayeweza. Mwalike Roho wa Bwana, Roho Mtakatifu wa Bwana, Roho Mtakatifu wa Mungu. Penya kwa maisha ya kanisa lako, penya kwa maisha ya kanisa lako, penya kwa maisha ya mtu, penya kwa ujana wa mtu. Nani aliyeachilia vifungo hivyo? Nani aliyeachilia hiyo mawingu? Nani aliyefunga maisha? Mbingu inaweza. Kwa wanadamu haiwezekani, ila kwa Mungu inawezekana. Kwa wanadamu haiwezekani. Ni nani ambaye anachukua pesa zako kila siku kiuchawi uchawi? Ni nani huyo anaregesha maisha nyuma? Nani anayeleta magonjwa? Nani anayeleta magonjwa kila mwezi? Tafutwa mchana wa leo, tafutwa, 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 kwa maana asiyowezekana kwa mkono wa mwanadamu. Maana sheria ilikuwa dhaifu kwa sababu ya mbingu kumtuma mwana ili iwezekane. Inawezekana. Mbingu itafute kona nne za maisha yako. Mbingu itafute kona nne ya maisha. Nani anasumbua kwa boma? Nani anasumbua kwenye familia? Nani amesimama kwa anga ya maisha yako? Nani amesimama kwa anga ya kazi? Nani ambaye amesimamia mtu kazini? Nani huyo? Ni nani ameshikililia afya yako? Ni nani ameachilia magonjwa? Hey, Yesu atafute, mbingu itafute, ruhusu mbingu itafute, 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 itafute. Roho wa Bwana kuchote, upelekwe mpaka mahali chanzo kilichoanzia, mpaka chanzo, chanzo, hata yaliyofanywa mizimuni, siri zifichuke. Kila siku hazipungui nguvu, kila siku mambo hayabadiliki. Kumbe kunacho kizuizi, kumbe kunayo sababu ya hayo unayopitia. Bwana Yesu, tawala mchana wa leo, tawala mahali hapa, tawala Jehova, tawala mfalme. Naalika nguvu zako, naalika uwezo wako, naalika jeshi la mbinguni, naalika malaika Mikaeli, watawale, watawale mahali hapa. Kila maroho, viungo vyote, viumbe wote wa giza wanaotawala, kutesa watu, kuvizia vizia maisha ya mtu, kupeleleza kila maroho, maroho chunguzi, maroho ya kutupa, kupewa mishale, kurusha, maroho pelelezi, maroho, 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 wachawi wa kuchunguza maisha ya mtu ameenda kazini, wachawi wa kuchunguza maisha ya mtu kama atapata promotion. Ruhusu mbingu itafute, ruhusu mbingu itafute, itafute, itafute yeye anayebadilisha mume wako, itafute yeye aliyebadili mume wako mpaka atumi fedha tena, yeye aliyesababisha hayo, yeye aliyesababisha ndoa kuvunjika, huyo huyo, yeye aliyechukua mchanga wa bwanako alipokanyaga akaenda nao kwa madhabahu yake, ghafla bwanako akaanza kubadilika. Atafutwe, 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 alipie gharama kwa hicho alichokifanya, alipie gharama kwa hicho alichokifanya. Yeye aliyechukua nyayo za mchumba wako akaenda kabisa, huyo huyo atafutwe. Huyo Watoto wako, watoto walikuwa wakishika shuleni, ghafla washiki. Kumbe mtu alichukua nywele za mtoto wako. Atafutwe, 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 atafutwe. Elimu ya watoto wako irudishwe, iregeshwe, iregeshwe. Yeye alichukua nguo yako tu ya ndani akaenda nayo akaikata mahali padogo, atafutwe huyo. Kumbe alikuwa anachukua kizazi chako. Atafutwe, atafutwe, atafutwe. Chanzo cha matatizo kitafutwe, chanzo cha matatizo kitafutwe. Akamatwe mpaka aseme, akamatwe mpaka aseme. Natakasa anga hii kwa damu ya Yesu na moto wa Roho Mtakatifu. Natakasa anga hii kwa damu ya Yesu na moto. Hewa ibadilike iwe damu ya Yesu, hewa ibadilike iwe damu ya Yesu. Yeye aliyekuja chukua nguo kwa ndoto ndiyo akasababisha chanzo cha matatizo. Huyo huyo, huyo huyo atafutwe. Damu ya Yesu imkamate. Yeye anayezuia anga ya maendeleo, yeye aliyetupa roho ya madeni kwa maisha yako, yeye aliyekurushia madeni na kunguni, huyo huyo, huyo huyo. Ruhusu Roho Mungu apenye kwa maisha yako. Ruhusu apenye, apenye, atafute chanzo cha kuzima kwa huduma yako. Chanzo kitafutwe cha kunyamazishwa ndoto zako, kitafutwe, kitafutwe. Aliyezima ndoto, aliyekwamisha mipango yako, nyumba haiendelei, ruhusu atafutwe. Roho wa Mungu tawala, tawala mfalme, tawala Bwana Yesu, tawala mchana wa leo. Kila moyo uliopondeka uchotwe na nguvu zako kwa neema ya ukombozi. Kila moyo uliojiachilia kwako uchotwe kwa nguvu za ukombozi. Neema yako ibebe mtu, maisha yake yabadilike, vizuizi vya mema zing'olewe. Awe ni mchawi ang'olewe, awe ni mchawi ang'olewe. Ruhusu Roho Mungu afanye msako kwa maisha yako, akamatwe. Aliyeroga ndugu zako na familia yenu wakamatwe tu, wakamatwe, wakamatwe katika jina la Yesu. Nguvu za Mungu zipige kona zote. Pigwa na nguvu za Mungu, pigwa na nguvu za Mungu, pigwa na nguvu za Mungu. Zama kilindini, zama kilindini, siri zitafichuliwa, ujumbe utapewa, utaonyeshwa ni kina nani. Zama kilindini tu, zama katika anga hiyo ya maombi mpaka zinafunuliwa, mpaka itafichuliwa. Walifanya zamani, ila leo wanawekwa siri, wanawekwa wazi. Walifanya gizani, ila leo wawekwe wazi, wawekwe wazi. Hiyo safari umeenda mwendo mrefu wa mateso, kumbe kuna kizuizi kimesimama. Mfalme alitembea kwenda kwa nchi akiwa amepanda farasi. Ghafla akaona farasi imesimama, akaichapa farasi. Kumbe farasi inaona kizuizi mbele, mfalme haoni. Farasi ikaongea, maana ilikuwa inaona malaika. Mungu akuchote uone kinachozuia maisha yako, akuchote uone, uone kile kilichofanyika kwenye hiyo boma kionekane, kile kilichozikwa kwenye hiyo boma kisiri kionekane, kile kimeletwa leo usiku kionekane. Oh, mfalme yule amezima huo mpango wa juzi tu, ameuzima mpango wa juzi tu, ameuzima tayari. Nani huyo? Atafutwe. Nani huyo? Nani huyo? Nani huyo? Kumbe aliona ulivyoanza juzi tayari akazima, maana anafuatilia maisha yako. Huyo huyo, huyo huyo aliyesababisha kazi Vizuri juzi atafutwe. Achilia moyo wako mbele za Mungu aliye hai. Mbingu ina nguvu na uwezo wa kutatua kile aliyoshindikana. Ni magumu kisheria, na kupitia kwa mwanawe Yesu Kristo yanafanya mepesi yale ambayo ni magumu. Hiyo vizuizi zinang'olewa. Yule amefungua milango ya hospitali kwa maishani mwako na watoto wako, hiyo milango ifungwe. Amefanya nyumba yako imekuwa ni chemist ya madawa, hakuna mema yanafanyika. Amefanya maisha haina upana na urefu. Kile unachotamani kukula sicho unachokula, kwa maana kuna vizuizi vimewekwa angani. Yesu apige hiyo anga. Kamatwa anga ya giza, kamatwa iwe kizuizi, kamatwa. Wengine walikufa zamani, ila wanaishi kukuzuia. Kamatwa, utenganishwe na mtu, pigwa na nguvu za Mungu. Damu ya Yesu ipige mchawi, damu ya Yesu ipige mchawi, damu ya Yesu ipangue hilo jeneza limepangwa hivi karibuni, hiyo mauti imepangwa hivi karibuni, ipigwe na nguvu za Mungu. Kama unakijua kizuizi cha mema yako maishani mwako, kitamkie kiondoke. Tumia mamlaka na nguvu za Mungu zilizo mahali hapa, kitamkie, kikatae. Neno la Mungu linasema usimpe ibilisi nafasi, ikatae hiyo anga. Kama Yabesi alipokataa jina lake, kataa. Iwe ni kwenu, kataa. Iwe ni jina, kataa. Iwe ni mahali unaishi, kataa. Iwe ni mzee wako amewekwa kama kizuizi kwa maisha yako, usiendelee. Badilisha hiyo anga yake, badilisha hiyo anga. Ametumwa kwako kama kizuizi, ndio maana maisha hayaendelei. Maana alitumwa aje kwako kama kizuizi ili usiendelee. Yesu atenganishe hiyo anga, atenganishe. Huyo rafiki alitumwa aje kwako, kumbe amekuja kama kizuizi tu, amekuja kama kizuizi tu. Tenganishwa naye, tenganishwa naye. Mbingu imeona, mbingu imeona. Yalikuwa ni mafumbo, ila ni wazi sasa, ni wazi. Yalikuwa ni mafumbo, akakupa mkono tu, kumbe ndo alikuwa amechukua kila kitu chako. Huyo huyo, baraka zako zirudi. Yeye anayezuia baraka zako ziregeshwe. Oh, oh. Katika uwepo huo, ukiwa kijana na usingle mother, songea hapa mbele tu, songea tu hapa mbele ukiwa umeshikilia dhabihu tu, na hata kama unasonga tu mbele. Sharti watafutwe, sharti kizuizi kijulikane. Nani anapinga usipenye kwenye anga? Nani anazuia usipenye kwenye huo mji ambao Bwana amekuandalia uende? Ni nani amesimama kama pingamizi kuzuia hiyo harusi? Ni nani huyo? Wakati vijana wanaposonga mbele na single mothers na wenye biashara katika anga na uwepo huo huo, zile familia wamekuja kuvunja madhabahu za uchawi wa nyungu zinatesa maisha yao, anaweza wakaja upande wa huko. Sharti kizuizi kitolewe, sharti kizuizi kitolewe, sharti kizuizi kitolewe. Oh. Achilia moyo wako tu, kuna mambo inafanyika, sharti ipanguliwe hiyo mipango, sharti ipanguliwe. Ukiwa umebeba dhabihu yako iweke hapa madhabahuni, alafu ndo upange foleni pale. Amini Mungu, mbingu si dhalimu.
Hakuna siku Mungu alidhulumu mtu. Hakuna. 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 Kwani ni nani huyo mchawi ambaye aliumbwa na leo anatawala kwa kushikililia maisha ya watu, anaiendesha vile anavyotaka? Kwani ni nani huyo? Mbingu imuone mchana wa leo. Achilia moyo wako. Tunapopenya kwenye kupiga hizo madhabahu pamoja na madhabahu za uchawi wa nyungu ambazo zimesimamisha majeneza, wapatia mchague mauti ama harusi. Hizo madhabahu leo. Achilia moyo wako tu. Hakuna madhabahu inaweza kuzuia nguvu za Mungu hata moja. Hakuna. Neema ya Mungu inatosha mahali hapa, nguvu za Mungu zinatosha mahali hapa. Achilia tu moyo wako. Naamini ile familia na yule mama wa jana anajiunga pamoja na hawa kuvunja madhabahu uchawi. Oh, Yesu wangu Baba, hakuna linalomshinda Mungu na halitawahi kuwepo. Achilia tu moyo wako. Zamani Mungu alijifanya kana kwamba haoni, lakini sasa anaona. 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 Ile familia, shikaneni mikono hapa. Ile familia ya Kiringi na wale mama, mtamsaidia huyo kumsongesha huyu, kumsongesha hapa, alafu mshikaneni mikono nyote kwa pamoja tu hivyo. Na mnaweza mkeka tu dhabihu yenu hapo kwa madhabahu. Utasubiri nitaomba, alafu achilia moyo wako kwenye uwepo huo huo. Yule roho aliyenena nami kwamba niongee kuhusu kuna vizuizi ameviona kwa watu zinazotesa maisha ya mtu. Mtu anatembea lakini moyo unavuja machozi ya damu, haelewi maisha yake mbeleni ataendaje. Kumbe kuna watu wamesimama. Kuna mipango imepangwa hata hivi karibuni tu kwenye harusi ili ifanyike. Mbingu imeona. Bwana Yesu, nateketeza dhabihu hizi zilizotolewa mbele zako kwa madhabahu yako, kwa utukufu wako na uweza wako. Wengine wameachilia mioyo yao, wamekosa cha kukupa. Mioyo ni dhabihu mbele zako Mfalme. Wamebeba imani kwa utukufu wako. Biashara, vijana, Mfalme, wa mama Jehova, madhabahu zote na bariki na kutakasa dhabihu hizi. Chochote kinachoenda kutendeka mahali hapa kisimame kwa maisha yao kwa ajili ya kufunguliwa wana hawa kwa utukufu wa jina lako. Asante Roho wa Mungu. Achilia tu moyo wako. Bwana Yesu, nina anointi mafuta haya, si mafuta tena bali ni damu yako na nguvu zako. Takapo ya anointi Mfalme na kuyatumia mahali hapa kwa vijana single mothers, na hata kutonesha kwenye karatasi lenye majina ya ukoo, Roho Mtakatifu wa Mungu, hii Mfalme idilute kila kilichofanywa kwa maisha, kila kizuizi cha mema. Hii anointing, wote uliowapaka mafuta walienda wakawa, kijana akawe mtu, mama ndoa yake kakusanywa irudi. Jehova Nisi, biashara iliyotawanywa ambayo haiuzi wateja walitawanywa. Yesu Mfalme, ikatendeke anointing hii ikawe mvuto kwa wanao hawa. In Jesus name. Oh. Amini Mungu kwa hatua hii. Shikaneni mikono tu. Oh. Wale wamekamatwa wakataja harusi wapelekeni kwenye familia. Hizo roho zimeweka mitego ziko hapo kwao. Mfunguliwe sasa, mkiseme kile mlichokuwa mnakisema. Mwanze kufunguliwa sasa. Hapo ulipo uanze kufunguliwa. Anze kukamatwa. Hapo ulipo ukamatwe. Ukamatwe. Anza kukamatwa sasa. Oh. Kamatwa sasa.
Mwanangu, fungua moyo wako tu kama kisulisuli. Bwana Yesu, ninaachilia nguvu zako kwenye karatasi hii iliyotoa na majina na dhabihu zote zilizotolewa mahali hapa. Bwana Yesu, naachilia neema yako na nguvu zako. Nendapo kukunja kunja, mfalme, kila madhamirio na madhabahu, kizuizi cha mema ambacho kimesimama, mipango mibichi ambayo imepangwa mpaka inaning'inia, wakitamani kuifanya magonjwa, vizuizi vyote nazikunja kunja zote kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu aliye hai. Si mafuta tena haya, bali ni damu yako Roho wa Mungu. Si mafuta tena, bali ni damu yako Roho wa Mungu. Ifanyike sasa. Bwana Yesu, nina-anoint karatasi hii la majina katika jina la Yesu aliye hai. Kila uchawi ukufe, kila madhabahu iachiliwe, kila kitu cha mchawi kiachiliwe, kila roho iachilie, kila mipango fiche. Bwana Yesu, si mafuta taa, bali ni moto na nguvu zako. Yatakapoinuka kama moto, moto huu uchome maisha, uchome kila anga yote ya kiuchawi, uchome kila madhabahu ya uchawi, chome kila magonjwa kwa familia, piga yote ya giza katika jina la Yesu aliye hai. Ninaachilia nguvu zako, mafuta haya yaanze kufanya kazi. Kijana achiliwe, kila kifungo kiachiliwe katika jina la Yesu aliye hai. Oh. Bwana Yesu, moto huu usiwake hapa, bali uanze kuwaka kwenye hemaya ya wachawi, kwenye hemaya ya kizuizi cha mema cha yeyote mshirika katika mahali hapa. Naachilia nguvu zako, naachilia moto huu. Moto uje huu, uje huu, uje huu, uje, uje, uanze kuchomeka, uanze kuchomeka, uanze kuchomeka, uanze kuchomeka, uanze kuchomeka, uanze kuchomeka. Chomeka, chomeka, kila vifungo vichomeke, kila kifungo kichomeke, kila kifungo kichomeke. Chomeka, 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 chomeka madhabahu, achilie mtu. Chomeka madhabahu, achilie. Chomeka madhabahu, achilie mtu. Chomeka madhabahu, achilie mtu. Chomeka huo moto wake, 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 kila jina, kila jina, kila jina, kila jina, kila jina. Wanafuatwa moto huo, wanafuatwa, wanafuatwa, wanafuatwa. Moto, moto wa damu ya Yesu. Chama ya wachawi, wachawi wakauma, wachawi wa wachonyi, wachawi, chomekeni na moto, chomekeni na moto, chomekeni na moto, chomekeni na moto. Huo moto uchome, uchome, uchome. Tunguri zichomeke, tunguri zichomeke, tunguri zichomeke. Hiyo harusi hakuna kupingwa. Kizuizi cha harusi kipigwe, kipigwe, kipigwe. Yeye anayezuia hiyo harusi akamatwe, akamatwe, akamatwe. Yeye alitupa hiyo kansa, apigwe na nguvu za Mungu. Yeye alitupa hiyo kansa, akamatwe. Pigwa, pigwa na nguvu za Mungu, pigwa na nguvu za Mungu. Hiyo kansa iyeyuke, iyeyuke, iyeyuke. Iachilie mguu wa mtu, iachilie mguu wa mtu. Ichomeke, ichomeke hiyo kansa, ichomeke hiyo kansa, ichomeke hiyo kansa, ichomeke hiyo kansa. Hakuna mtu kukufa tena na kansa katika jina la Yesu aliye hai. Chomeka, chomeka mchawi, chomeka mchawi, chomeka mchawi wa kufunga watu wasiolewe, chomeka mtu asiolewe, chomeka, chomeka, chomeka na moto. Huo moto unachoma, unachoma. Mbingu imekubali, unachoma, inachoma, imekubali. Uje, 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 macho yako yatobolewe, macho yako yatobolewe, yatobolewe. Pigwa na nguvu za Mungu. Moto, bomu toka mbinguni, chomekeni tumbo, chomeka tumbo, chomeka tumbo, chomeka kila mahali, chomekeni hiyo chama ivunjike ya kiuchawi, ivunjike, ivunjike, ivunjike. Kansa iyeyuke, iyeyuke, mipango ambayo mlipanga kuzuia ichomeke na moto. Inachomeka, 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 inachomeka. Huo moto, tupa moto mpendwa, tupa moto kila mahali, tupa moto kila anga, tupa moto, tupa Chomeke, tupa moto, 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 moto uchome kansa, moto uchome mauti, moto uchome, uchome mchawi, afe yeye, afe yeye, akufe yeye. Moto uregeshe back to sender kwa moto, back to sender kwa moto. Inachomeka, tupa, tupa moto, tupa moto, tupa moto kwa anga ya maisha yako, tupa moto. Kuna mambo inafanyika, tupa moto, anachomeka, chomeka, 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 tupa moto, tupa moto kwa mchawi wa uteo, huyo mchawi wa uteo, huo huo uteo, huo huo uteo, ushike moto, ushike moto, ushike moto, uchawi wa vizuizi vya mema, tupa moto anayezuia anga yako, tupa moto kwa kizuizi anayezuia mema yako, tupa moto, tupa moto. Yeye anazuia anga yako, yeye amesimama kama kizuizi. Ufalme wa Uajemi, chomekeni na moto, mtoke angani, chomekeni na moto, tupa moto, moto wa Yesu, moto wa Roho Mtakatifu, chomeka, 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 chomeka. Wanachomeka, wanachomeka, wanachomeka. Wapendwa, yuko Mungu anaishi. Wanachomeka, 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 wanachomeka. Wengine njiani, wengine yuko njiani, wanachomeka, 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 anachomeka, anachomeka. Tupa moto, tupa moto kwa anga yako ya ujana, aliyezuia mipango yako ya harusi, moto, aliyezuia na anayezuia, moto wa damu ya Yesu, huo moto chomekeni, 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 chomeka, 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 chomeka. Magonjwa ilipuke juu yenu, magonjwa ilipuke juu yenu. Muhamishwe na moto kwenye hilo boma, muhamishwe na moto kwenye hilo boma, hilo boma liwake moto, hilo boma liwake moto. Kilichozikwa kwa mlango, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu. Kilichozikwa hapo chini ya kitanda, moto, moto wa damu ya Yesu, kichomeke, kichomeke, fingo lichomeke, fingo lichomeke, fingo lichomeke, fingo lichomeke. Achilia moto wa damu ya Yesu uchome kila mchawi, kila anayezuia, ichomeke. Mbingu imeridhia, karatasi hili linachomeka, linachomeka bila huruma. Mbingu imeridhia, wanachomeka, maisha yao yawekwe na mipaka, wachomeke, magonjwa ilipuke kona zote, uchawi upotee, uchomeke, mizimu ichomeke, chama ya wachawi ipigwe na nguvu za Mungu. Tupa moto, tupa moto kila anga, hata kwa watoto wako, tupa moto. Yeye anayesimama kizuizi cha mema kwa watoto wako, kwa elimu, hapo kazini, yeye anayezuia promotion yako hapo kazini, mtupie moto, mtupie moto wa damu ya Yesu, mtupie moto. Yeye amezuia, angekuwa mahali fulani, ila alizuia muda mrefu. Moto uende juu yake pia, na yeye aone ile maudhi unapitia, pia yeye aonjeshwe yale maudhi unapitia. Moto, moto wa damu ya Yesu inachomeka, inachomeka. Rusha moto, rusha moto kila anga zote, upana na urefu, tamka moto wa damu ya Yesu. Wasipochomeka hawataacha kuroga, ila wakichomeka wataacha kuroga. Wasipochomeka watarudi tena, ila wakichomeka afya zao zikibadilika. Yeye aliyekufisha hiyo vazi, huyo huyo aliyekutupia magonjwa, huyo huyo. Moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu uyeyushe magonjwa, uyeyushe nuksi zote, ipigwe hiyo madhabahu. Hizo vitu zilizozikwa kwa boma zipigwe na nguvu za Mungu, zichomeke. Chomekeni, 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 chomeka, chomeka. Ukiwa wa familia, shika mkono familia wa watu wa kwenu, mshike mkono ukitupa moto, tupa moto, tupa moto, tupa moto, tupa moto, tupa moto bila huruma, bila kipimo. Wachomeke vizuizi wa mema, wachomeke, waachilie elimu za watoto wako, waachilie hizo nyota, waachilie hizo nyota, wachomeke. Wanachomeka, wanachomeka na moto hauzimiki, wanachomeka, inachomeka. Uchawi ukufe mchana huu, ukufe hapo hapo kwa boma, ukufe kwa maisha yako, ukufe, ukufe. Runinga zao zishike moto, zishike moto, zishike moto. Darubini zenu zishike moto katika jina la Yesu, zishike moto. Huo uchawi na hirizi na huo mkoba, chomeka, chomeka, chomeka katika jina la Yesu, chomeka.
Kwa jina la Yesu. Chomeka kwa jina la Yesu. Chomeka. Chomeka. Ing'olewe. Kichomeke kile ulichokitupa kifanyike hivi karibuni. Kichomeke. Kuna mipango imetupwa ifanyike hivi karibuni. Ichome kwa moto. Ichome kwa moto. Ichome kwa moto. Hiyo ajali kwenye hiyo harusi ichomeke, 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 ichomeke. Hiyo ajali ichomeke. Hiyo ajali iende kwa mchawi. Hiyo ajali iende kwa mchawi. Wameitupa ifanyike kwenye gari ya harusi ili gari ya harusi ianguke. Pigwa na nguvu za Mungu. Pigwa na nguvu za Mungu. Inang'olewa bomu yako ya uchawi wa ajali, inachomeka moto, inachomeka moto, inachomeka moto, inachomeka moto. Chomeka, chomeka, hakuna ajali. Chomeka, hakuna ajali, hakuna ajali, hakuna ajali, hakuna ajali katika jina la Yesu. Hakuna ajali kwa jina la Yesu. Ichomeke hiyo bomu ya uchawi wa ajali wa siku ya harusi, ichomeke. Hiyo kasa inayoning'inia kwa ichomeke moto. Hiyo kasa iliyopandwa kwa boma inaning'inia, inafuata huyu anakufa, inafuata huyu mwingine anakufa, inafuata huyu anakufa. Sasa hii inataka kuchukua mwingine. Hiyo kasa ichomeke. Chomeka. Chomeka uishe kwa mwili wa mtu. Chomeka katika jina la Yesu. Chomeka kwa jina la Yesu. Chomeka kwa jina la Yesu. Ipigwe kile kilichofanywa na babu zamani wakafa. Leo madhabahu imesimama kudai. Ichomeke, iende na aliyekufa, iende na aliyeleta hiyo madhabahu, iende na yeye. Ichomeke, ichomeke, ichomeke. Hiyo mipango mmeipanga ili ya kwamba harusi isiwe. Hiyo mipango mmeipanga katika jina la Yesu ifyatuliwe angani, ipigwe na nguvu za Mungu katika jina la Yesu. Hizo nguo mlizozichukua za bibi harusi inaachilia moto, zichomeke huko huko. Kile mlichokifanya kwenye hizo nguo kipigwe na nguvu za Mungu. Kichomeke, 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 kichomeke. Hiyo hiyo nguo mliochukua, moto wa damu ya Yesu. Kile mlichokifanya eti aende akaishi maisha ya mateso kwenye ndoa, kwa jina la Yesu aliye hai, chomeka, chomeka hiyo mipango. Tupa moto wa Roho Mtakatifu kwenye anga ya mipango yako. Tupa moto kwenye anga ya mipango yako. Kuna maroho huzuia mipango ya mtu. Tupa moto, tupa moto, tupa moto hiyo mipango, hiyo mipango yako. Rusha moto huko, washinde kuizuia. Tupa moto, washinde kuzuia mipango yako, washinde kuzuia maisha yako. Moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu. Hicho ambacho amekipanga juu yako, tupa moto, tupa moto, washa moto, wake, wake, wake huo moto. Kila amekipanga kesho kazini kikafanyike. Moto wa damu ya Yesu, tupa moto, tupa moto, tupa moto, moto uende. Yeye aliyesababisha chanzo ameweka kizuizi usizae. Hicho kifungo cha utasa kwa tumbo kichomeke. Tupa moto, tupa moto, utasa uachilie mtu katika jina la Yesu aliye hai. Enyi mnaopanga bibi harusi asiende kuzaa, katika jina la Yesu mumepanga asiende kuzaa. Hey! Hiyo rungu ing'olewe kwa damu ya Yesu. Eke atazaa katika jina la Yesu. Chukua kizazi chako, chomeka moto wewe mchawi uliyetupa hiyo rungu ya kwamba asizae akiolewa, upigwe na moto wa Roho Mtakatifu, upigwe na moto wa Roho Mtakatifu, upigwe na moto wa Roho Mtakatifu, upigwe na moto wa Roho Mtakatifu. Chomeka, chomeka wewe uliyeleta kansa kwenye boma, chomeka, chomeka kwa damu ya Yesu. Yumbishwa, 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 yumbishwa. Tupa moto kwenye anga yako ya huduma. Kuna runinga zinavizia vizia huduma. Tupa moto kwenye hiyo anga, zipigwe, zipigwe hizo misheni zao, zipigwe. Pigwa na damu ya Yesu, pigwa na damu ya Yesu, pigwa na damu ya Yesu, pigwa na damu ya Yesu. Aliyekamata afya yako, pigwa na damu ya Yesu. Magonjwa ipotee kwa mwili, magonjwa ipotee kwa mwili. Fungua moyo wako, magonjwa inachomeka kwa mwili wako, inachomeka, inachomeka, inachomeka. Mwili wako sio mahali kwa kufanyia mazoezi kwa wachawi. Hayo ambayo aliyatupa ichomeke na moto. Chomekeni na moto katika jina la Yesu aliye hai. Moto uchome kila anga katika jina la Yesu aliye hai. Asante mfalme mwenye enzi na mamlaka, usiyeshindwa, unayetenda mambo ya ajabu. Inachomeka. Mungu ni wa maajabu, hakuna kimesalia hata kimoja. Hakuna, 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 hakuna. Vyote, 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 vyote. Tunapoenenda kwenye anga ya kupiga hiyo mizimu, hii nyundo isipige mahali hapa, ipige kwa mgongo wa mchawi. Vile vitu vyao vimepigwa na kuchoma na mipango yao, Ndivyo sasa rungu hii na nyundo hii ikapige mchawi, ikapige mchawi, kizuizi cha mema yako. Amini Mungu sasa. Tunapopenya kwenye anga hii, amini Mungu. Amini Mungu sasa. Weka imani kwa Mungu. Kuna vitu zinafanyika sasa hapa. Madhabahu zote za uchawi ziko hapa. Hakuna mchawi anaroga bila kutumia nyungu. Leo hii nyungu hii inapovunjika hapa, ndivyo kwisha kwa madhabahu za kiuchawi, ndivyo kwisha kwenye kizuizi cha mema hata ya kanisa hili, kila runinga inayovizia kanisa hili, mwisho. Amini Mungu. Madhabahu ya uchawi wa nyungu na kuvunja kuanzia leo katika jina la Yesu, na kuvunja kwa na kivunja kwa damu ya Yesu. Kila shina mlilolitupa kwa familia linaloendesha familia kwa uchungu na machozi na mateso na maafa, kwa jina la Yesu aliye hai, laana ya babu, chama za wachawi, maneno yaliyonenwa, kafara zilizotolewa, sadaka ili kutesa familia, ili kutesa kizazi, kwa magonjwa, kwa taabu, kupinga kila mema yote kwa familia, kuanzia leo na kuvunja kwa damu ya Yesu, hauna uhai tena kwa familia wala kwa maisha ya mtu wa Bwana katika madhabahu hii. Nasambaratisha madhabahu zenu wachawi, vunjika katika jina la Yesu. Vunjwa, vunjwa kila upande, kila kitu, na haribu ngome zako, hakuna uhai tena katika jina la Yesu aliye hai. Hakuna uhai tena, mwisho katika jina la Yesu aliye hai, mwisho. Bwana Yesu, natangaza uhuru kwa familia zote, natangaza uhuru kwa utukufu wako. Ewe uliye hai, ithibitike hii. Wanao wapenye kwenye nchi mpya sasa, afueni iwe kwa maisha yao, maana nuru umekwisha kuiangaza. In Jesus mighty name. Asante Jehova. Pigia Yesu makofi.